Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni wakati mwingine tunataka tujifunze neno kidogo la Bwana. Mungu wetu ni mzuri. Ametufikisha wakati huu ambapo tumefika ni kwa neema yake. Sisi hatuna lolote ila ni kwa neema ya Bwana. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakushukuru na tunakuabudu kwa sababu ya wakati kama huu. Tunasema ni asante, wewe ni Mungu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunapoenda kujifunza neno, tunaomba Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, nataka tujifunze kuhusu uvumilivu. Uvumilivu. Hata Kiswahili inasema mvumilivu hula mbivu. Hata kwa Mungu, Mungu wetu anataka tuvumilie, kwa sababu uvumilivu ni uwezo wa kukubali kuchelewa kwa mambo fulani. Ni uwezo wa kukubali kuchelewa kwa mambo fulani au kusubiri katika mateso bila kulalamika. Unasubiri tu, kuna kitu Mungu amekuahidi. Tuko na ahadi mingi sana kutoka kwa Biblia. Kuna mambo mingi ambayo Mungu ametuahidi, lakini anahitaji nini? Anahitaji tuwe wavumilivu, tuwe na subira, tuwe watu ambao wakusubiri, ndio wakati wa Bwana akaweze kutenda. Nataka tusome kutoka kitabu kile cha Warumi 8 mstari wa 25. Warumi 8 mstari wa 25 nasema hivi, na nitasoma. Lakini tunapotumaini kupata kitu ambacho hatuna, basi twakingojea kwa saburi, twakingojea kwa subira, twakingojea kwa uvumilivu, mambo ambayo tunayatarajia. Kama sisi Wakristo tunatarajia siku moja tukafike mbinguni, bado tunasubiri. Kuna wengine wenzetu ambao walisubiri kutoka kitambo mpaka wakafa, lakini unapokufa bado unaingia mbinguni. Tuendelee kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Subira uturuhusu kuvumilia mambo magumu. Bwana asifiwe. Na maumivu ili kupokea ahadi zake. Subira uturuhusu kuvumilia mambo magumu na maumivu ambayo tunayoyapata kama Wakristo ili kupokea ahadi zake. Kuna ahadi mingi sana ambazo zimetajwa katika hii Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kuna ahadi mingi, na ahadi nyingine ambayo Yesu alituahidi ni kwamba ameenda kutuandalia makao na atarudi. Bado hiyo inahitaji subira. Tusije tukafika mahali ambapo tunasema Mungu amechelewa. Kuna ahadi gani mwanadamu Mungu amekuahidi katika maisha yako? Je, umefika mahali unasema Mungu amechelewa? Mungu hachelewi. Hatuili hivyo ndio Biblia inasema hachelewi na afiki mapema, lakini wakati wake ndio wakati ambao unaofaa. Ni mambo gani ambayo unapitia katika maisha yako? Ni mambo gani ambayo ni magumu ambayo Mungu hawezi akatenda? Lakini anatuambia tuvumilie na tusubiri. Wakati utakapofika yeye atatenda. Wakati atasema ndio, hakuna atakayeweza kusema la. Wakati atasema la, hakuna ambaye atakayeweza kusema ndio. Yeye ndiye Mungu. Tuvumilie katika mateso, katika kila kitu, na tuwe watu ambao tuko na furaha. Tunajua kwamba ipo siku ambayo inakuja tutafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ahadi mingi sana ambayo Biblia inatuambia, lakini tuwe watu ambao tuko na subira. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena hiyo hiyo Warumi 12 mstari wa 12. Tusome hiyo hiyo Warumi 12 mstari wa 12, na nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema kuweni na furaha, kuweni na furaha katika tumaini. Kuweni na furaha katika tumaini. Tusije tukaacha kutumaini, tuwe na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kusoma katika jina la Yesu. Katika dhiki kuweni na saburi, dumuni katika maombi. Biblia inasema kwamba katika hii safari ya kusubiri, kitu ambacho unasubiri kutoka kwa Bwana, kitu ambacho Mungu amekuahidi, Biblia inasema tuendelee kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Tusubiri, na katika hali ya kusubiri, Biblia inasema kwamba tudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia watu ambao walisubiri Wakati mkono wa Bwana ukaweza kuokoa. Angalia Danieli aliporushwa katika tundu lile la simba, bado yeye alikuwa na subira, alikuwa anajua kwamba Mungu atamtoa na baadaye alimtoa. Angalia kina Shadrach, Meshach na Abednego, angalia vile walisema. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu ambao wamesubiri, kina Paulo ambao wametutangulia pale mbinguni, walisubiri ili Mungu akaweze kuwatendea mpaka akafika mahali. Paulo alipitia mambo mingi sana. Napenda kusoma historia ya Paulo. Alipitia mambo mingi sana lakini akasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Subiri usije ukaanguka mtihani, maana ni kama ni mtihani, kama Ayubu alipewa mtihani. Bwana Yesu asifiwe, lakini alipita. Bwana Yesu asifiwe. Katika subira, katika tumaini, katika uvumilivu, Bwana anataka tuvumilie na tukaweze kupita mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 4 inasema, jifurahishe katika Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Katika uvumilivu furahi katika Bwana. Endelea kujifurahisha katika Bwana naye atakupea haja ya moyo wako. Mungu wetu anajua unahitaji nini. Mungu wetu anajua unataka nini. Mungu wetu anajua, lakini anataka uvumilie. Vumilia katika Bwana Mkristo, usiwe na shaka la kesho ni nini ambalo litafanyika, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, anataka uvumilie. Usije ukawa na shaka, anataka Mungu wetu uvumilie. Udumu katika maombi, udumu katika maombi, uombe zaidi kila wakati. Unapoamuka, unapolala, kila wakati endelea kumuomba Bwana, endelea kumuita Bwana, maana unapoendelea kumuita anaendelea kuwa karibu na wewe. Katika hii kuvumilia, katika hii safari yako ambayo unahitaji Mungu akupatie kitu, labda Mungu amejificha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu wetu hujificha. Bwana asifiwe. Je, katika hii safari yako ya kuvumilia, je, amejificha? Anapojificha, kama wewe mwanadamu utafanya nini? Tutaendelea kusubiri. Mungu anapojificha, tuendelee kusubiri. Tuendelee kusubiri kwa sababu ipo siku atakupatia yote anayohitaji, na asipokupatia basi ipo siku tutafika pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hujaokoka, naomba urudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba uniokoe, unisafishe na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Uliandike, ulitoe jina langu kutoka kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Tafuta kanisa ambayo Roho Mtakatifu anahudumu, ukaweze kuingia pale, uendelee kumsubiri Bwana. Bwana atatenda ahadi zote ambazo amekuahidi, atazitenda. Lakini tuwe watu ambao tuko na uvumilivu, tuwe na subira. Wakati wa Mungu ndio wakati ufaao. Mpaka wakati mwingine, asante sana na mubarikiwe. Amen.